Na zaidi ya ekari 15 za majani chai katika shamba la Menengai, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, zimeharibiwa na moto, huku juhudi za kuzima moto huo zikikumbwa na changamoto ya upepo mkali uliofanya kuenea kwa kasi na kusambaa hadi kwenye mashamba yaliyo karibu. Ingawa zimamoto kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu walifika kwa haraka na kuanza kupambana na moto huo, walichukua muda mrefu kufanikiwa. Wafanyakazi katika shamba hilo wameelezea hasara waliopata, huku wakisema chanzo cha moto huo kinakisiwa kuwa wavuta sigara walioangusha kipande cha sigara kilichokuwa kinaendelea kuwaka. Kufuatia mkasa huo, Gavana Kimani Wamatangi ameelezea mikakati iliyopangwa ili kukabiliana na mikasa na majanga kama hayo, akielezea kuwa vituo vipya vya zimamoto vitajengwa karibu na makazi.
Niliona hiyo moshi kwa umbali, nikashindwa hii moshi inatoka wapi. Ndio wenzangu walisema hapana, tuite manager akuje aone hii moshi imetoka wapi. Ndipo tuliona sasa moto ikakuja, upepo ikakuja mingi, ikaleta moto, tukaanza kuona moto ikiwaka mkubwa sana.
Mimi kwa Menengai Farm, mimi ni askari ya mchana nikizunguka katika shamba yote ya Menengai. Nilipozunguka kuna moto ilitokea katika sehemu moja kwa jirani na ikaanza kusambaa kwa shamba ya Menengai Farm. Chanzo ya hiyo moto tukafanya upelelezi, tukakuta kuna watu ambao walikuwa wanavuta sigara katika msituni huko, na ndio chanzo ya hiyo moto.
Are fighting 9 fires in one day at the same time. And what's happening is because we have this drought, and you can see the way it is, any little spark causes a fire. We have put ourselves ready to fight the fires. Remember recently, I already put a machine in Kikuyu to be ready to deal with the issues around Kikuyu and Kabete and other neighboring areas. We have a machine, a firefighting machine in Kiambaa that also takes care of the areas around there. We have a firefighting machine in Ruiru that will also take care of the fires around there. We have our main depot in Thika, where we are also fighting any fires that may be within that region. We are at a very advanced stage of ensuring that we are also going to be having an engine in Limuru and Githunguri, such that when we are spread that way, if there is a fire, we are able to reach out there quickly. We were fighting fire the other day in Goliba, in the forest. Somebody just smokes and throws. Those friends of ours that are hustlers, and if you're chomaring mahindi, don't choma mahindi and you're chomaring mahindi behind some